Mapya yameibuka tena baada ya ZUCHU kudaiwa kwenda nyumbani kwa DIAMOND kufanya lile timbwili ambalo tulijuzwa kwamba amekwenda kuvunja TV, amepasua perfume, sijui vioo vya magari na ule uharibifu wote ambao inadaiwa aliufanya nyumbani kwa DIAMOND. Sasa kuna taarifa nyingine ambayo imekuwa ikienea, inadaiwa kwamba ZUCHU anatakiwa kulipa faini ya vitu ambavyo ameviharibu. Yaani uongozi wa Wasafi umeamua ZUCHU aweze kulipa faini kutokana na uharibifu mkubwa ambao alikwenda kuufanya pale nyumbani kwa Simba. Sasa story iko hivi. DIAMOND anamdai ZUCHU milioni 100 kwa ajili ya uharibifu aliofanya nyumbani kwake. DIAMOND anadai ZUCHU amevunja TV 4 zenye inchi 80 pamoja na vioo vya magari, pamoja na kuvunja saa za bei ghali na uharibifu wa mali zake zingine. Kesi imeenda kwa management ya Wasafi, kina Babu Tale na Salamu wote wanasema ZUCHU inabidi akatwe kwenye income yake kidogo kidogo mpaka deni limalizike. Wanadai kuwa mali nyingi alizoharibu hazikuwa ni mali za DIAMOND kama ambavyo yeye alikuwa akijua, ila ni mali za kampuni ya Wasafi. Kwa mfano TV na magari zote ni mali za kampuni ya Wasafi. Wanadai nyumba anayoishi DIAMOND na mali zilizopo ndani ni mali za Wasafi. Kwa hiyo ZUCHU ni lazima alipe, kwamba ZUCHU ule uharibifu ambao alikwenda kuufanya inabidi aweze kulipa, na management ya Wasafi imesema anatakiwa alipe milioni 100. Kwa atakuwa anakatwa taratibu taratibu. Mimi nilipoiona hii story nikasema kwamba hii ni ile kuambiwa kwamba kavunja TV sijui kapafua perfume T sijui nini, ndio vimefika thamani ya shilingi milioni 100 za Kitanzania, au ni story tu tumeletewa huko? Nikasema hapana, hebu nije nijadili na wewe mtazamaji, kwa sababu uharibifu ambao inadaiwa ZUCHU ameufanya ni ndani alipasua perfume nyingi tu. Unafahamu kwamba mastaa wanakuwa wana perfume zaidi, kwa ukute katika sehemu ambayo Simba alikuwa akihifadhi perfume zilikuwepo nyingi sana. Lakini pia inadaiwa alipasua ile TV ya chumbani, hakuishia pale, akatoka nje akapasua vioo vya magari. Kwa hiyo ukute vile vioo vya magari labda ndio vitakuwa vimefanya thamani imefika shilingi milioni 100. Kutokana na magari ya Simba pia huwa yana thamani kubwa, na imani hata vioo vyake vitakuwa vina gharama kubwa. Kwa hiyo anatakiwa kulipa shilingi milioni 100. Jamani, so kitoto. Wewe kwa mtazamo wako unaonaje hili? Panaweza pakaa pana ukweli hapa kwamba anatakiwa kulipa shilingi milioni 100 kwa sababu Wasafi wanadai kila ambacho kipo nyumbani kwa Simba ni mali ya kampuni, si vitu vya DIAMOND kama DIAMOND peke yake. Kwa hiyo hata mtu mwingine sio ZUCHU tu atakapoenda kufanya uharibifu ajue anadili na Wasafi kampuni, hadili na Simba peke yake. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea upande wa ZUCHU. Nimeona comment zikiwa nyingi sana, kila mmoja anasema lake. ZUCHU tulikuambia mapenzi na kazi ulishaona wapi? Acha mapenzi na kazi. ZUCHU sijui nini. Yaani kiukweli comment ni nyingi sana, kila mmoja amekuwa akisema lake. Sijui wewe kwa upande wako mtazamo wako ni upi? Acha comment yako sehemu ya comment.